Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumerudi katika hii sehemu ya Mukuru kwa Reuben ambaye tulikuwa tumemtembelea Amina Ramadhan na tukatangaza ahwali yake, na alhamdulillah kuna watu wamejitolea Waislamu, Mwenyezi Mungu awalipe na wastiri hapa na siku ya Kiyama. Wamesema tu muwafanyie dua. Kuna mama yetu anaitwa Zahra Muhammad, kama sijakosea, yuko hapa hapa tu Kenya. Hata ni venye tu labda alikuwa ako busy sana, angekuja kuwatembelea pia. Na kuna wengine mashallah, na kuna jamaa mmoja ambaye ametoa $100 ambaye anatoka Boston. Huyo jamaa si Muislamu, lakini yeye aliniambia maadamu ameona ni binadamu anahitaji msaada, na yeye imemguza, na yeye akasema atasaidia. So wote waliotoa, na yeye tunamwombea Mwenyezi Mungu amuongoze awe Muislamu, na wale wengine wote wametoa, Mwenyezi Mungu awalipe na nia yao. Kuna wengi wametoa na wameombea dua, na kuna akhwali ya dada yetu nilikuwa nimekueleza ako Mombasa, yani yuko UK lakini ako na nyumba Mombasa. So alikuwa ameniambia nikufikishie nikuulize kama unaweza kuroketi ukaenda Mombasa, itabidi muongee naye kwa simu inshallah atakupa hiyo nyumba kidogo uwe unajistiri pale Mombasa. Lakini sasa itakuwa ni upande wako kwa sababu mazingira hapa ndio umezoea angalau na nini na nini. So hiyo uamuzi itakuwa juu yako, na nitampa namba yako atazungumza na wewe. Manake hiyo ndio ripoti tuliyokuwa tumepata, na tukipata tunakufikishia inshallah. So nadhani amana ambayo tumepata Ali uko nayo. So nadhani dada hatukuwa naye wakati ule mwingine, lakini wote naona mko alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe. Ila kijana leo naye ndio amekosekana, lakini naambiwa kidogo ameanza matibabu. Mashallah, ndio mzuri sana hiyo, tunaomba ifanikiwe kwa wepesi. Ile siku nyingine Mungu alijalia tukapata 52,000 cash, alafu ukapata 5,000 ikawa
Sio 5,000, alikuwa ni 500.
oh, sawa basi. Haya basi ilikuwa 52, achana hiyo 500 inshallah. So ikawa ndio hivyo basi. Kuna amana leo pia tumepata ambao Waislamu wametoa, na ni jukumu yako kufanya yale ambao itakusaidia katika maisha, manake hali ni ngumu kila mahali. Hata wale ambao wengi wananipigia simu wananiambia siku hizi hali ndio hivyo, kila mahali hali, kila mtu analia, mambo yamekuwa hivi na hivi, lakini alhamdulillah kwa neema ya Uislamu na neema ya afya na kila kitu. So kuna amana iko hapa ambayo sijui kama mchukua kamera anailenga vizuri, pia ni amana ya Waislamu ambayo iko hapa. Hii ni takriban hii ni 80,000, 80,000 Kenyan shillings.
80,000.
So ukiongeza na ile 57 inakuja 132,000, 132,000 ya 132,000 Kenyan money.
132,000.
So hii inaweza kukusaidia, unaweza ukaanza ka project inshallah, wasichana wakastirika nao na mkaweza kusukuma family vizuri, msiishi tena katika ile mazingira mlikuwa nayo. So kila jambo inatakanga unaenda hatua nyingine, kwa sababu ile hatua kidogo ambayo mlikuwa ilikuwa ni duni kidogo, lakini Mungu naye anaweka channel zake, inakuja nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So hiyo yote 100 that something hiyo itawasaidia inshallah. Manake hata lengo lako ilikuwa ukipata 100,000 utafanya fanya mambo, ila hiyo ndio Mungu amejalia ikapatikana. So mimi naona sina mengi ya ziada ya kuzungumza, isipokuwa nataka kila mtu azungumze kama dakika moja moja hivi, ukiwashukuru wale wametoa. Hii ni haki yenu ambayo sisi tukipatiwa lazima tudeliver kwa muhusika upate, na tunatangaza kwa sababu hakuna jambo la kuficha wala nini. Tunatangaza hii ndio tumepata, na Waislamu waliotuma wanajua kabisa tumetuma hii na hii na hii na hii, na ndio imepatikana. Alhamdulillah, tunashukuru. So ndio unaonanga tunatangaza, Muislamu anaona kwa macho yake ile amana ametoa imewafikia wahusika. Anipata vizuri dada yetu Amina Ramadhani. Wewe utatueleza jina, alafu inshallah mawili matatu, alafu washukuru wale ambao wametoa, alafu tuje kwa huyu tumalizie kwa huyu mmoja. Naambiwa yuko kibarua bado, si ndio hiyo? Inshallah, na kijana hatujampata kwa leo, lakini ndio hivyo, na sisi tunakimbia sehemu kwenda kufanya dawa, so muda ni mdogo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mariam Athmani. Tumeshukuru sana kwa
Unapata vizuri? Endelea. Na sauti ongeza.
Okay, tumeshukuru sana kwa hichi tulikokipata kwa sasa hivi na kwa kile cha kwanza. Jazakallahu khairi, tunashukuru sana pale mlipotoa, Allah awazidishie khairi inshallah.
Amin. Mashallah. Mashallah. Na alikuwa amenieleza pia akipata mtu ampe kibarua, hata kama ni hapa Nairobi. Nje ya Nairobi unaweza enda, ama ni hapa Nairobi ukipata unafanya tu.
Popote pale patapokuwa na khairi inshallah.
Inshallah. So ikipatikana khairi yoyote tawasiliana, alafu tutajua inshallah. Haya, nafasi ya kwako, jina, alafu shukuru watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Weka hivi wakusikia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Hadija Athumani. Nashukuru ndugu zangu Waislamu kwa msaada mliotusaidia, nashukuru.
Shukran sana. Dada yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa jina naitwa Zawia Athmani. Nawashukuru ndugu zangu Waislamu kwa msaada mliotupa. Inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie.
Shukran, barakallahu fikum, barakallahu fikum. Haya, mama yetu wewe, na wewe sasa nafasi ya kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nawashukuru ndugu zangu Waislamu kwa kutusaidia. Mungu awajalie, Mungu awazidishie baraka.
Amin.
Amen.
Haya. Amin, amin, amin. Kuna ule ambaye ndio alitujulishana na hawa kabisa, ambao ni ustadhi naibu imamu katika huu msikiti wa Ruben. Yeye kuna huyo kijana ndiye alikuwa anamsomea Qur'ani na nini, yeye ndio alitushikanisha na hii family, na yeye ndio anawafahamu zaidi inshallah. Na wewe mawili matatu tukimalizia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Waislamu wote kwa ile kazi imefanya au kwa ile bidii ambayo kwamba umefanya. Umefanya jambo la kheri sana, umefanya jambo zuri sana. Umeweza kubadilisha maisha au mazingira fulani kutoka sehemu fulani kuingia katika sehemu fulani. Kwa hiyo shukran sana na Allah awazidishie. Lakini pia Salim Daawah pia tunaombea dua Mwenyezi Mungu awapatie pia nguvu, aongezee pia, kwa sababu si jambo la kawaida. Kwa hiyo walillahi alhamdu, shukran.
Aya, barakallahu fikum. Ukiona sisi Salim Daawah, yani usione kama tunaleta amana ukadhani hawa watu basi wameshiba kabisa. Hapana, hali yetu Allah ndiye anajua. Kwanza hata sponsor hatuna katika hii kazi yetu ya dawa. Yani tunajituma tu, tunatawakal kwa Mwenyezi Mungu. Yani hali yetu Allah ndiye anajua. Hatuzungumzi sana lakini Mungu ndiye anajua. Ila amana ni kitu muhimu sana kufikisha kwa husika. Unaweza ona tumelete hii 80, mwingine aseme hawa lazima wawe na laki kama 7 kwa mfuko. Hatuna, ni ile umepata amana lazima ufikishe. So hii Salim Daawah pia hatuna mdhamini yote katika nini, ni Waislamu wawili, mmoja akinini, ndio hivyo, hatuna mdhamini kabisa. Tuwaomba pia ndio hivyo, mnatuangalia kwa jicho ya rehma. Haya, Ustadh Ali, nadhani nafasi ya kwako, alafu ndio tumalizie, tutamatize ama ni tutamatize.
Ina wenyewe. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah Wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam. Maanta waa maalintii ugu dambeysay aan gabadha walaasheen aan u imaanay, gabdhahan iyo wiilka xanuunsanaa. Tabarucan muslimiinta u weydiinay ayaa hore waxay heleen 52,000 oo lacagta waddankaana. Maantana waxaan u keennay lacag 80,000 ah oo lacagta waddankaana. Macnaha waa $800 ama $700 meelahaas. Lacagta waddankan waa 80,000 oo shilin. Marka walaasheen aan ku wareejinayaa, karibu dada yangu, hii ndiyo mali yenu. Allah aibariki hii mali imetoka kwa Waislamu. Hii mali umepewa ili ikusaidie na isaidie hawa watoto. Hawa watoto, yule ambaye anaweza fanya biashara mpatie fungu lake, ajisaidie nayo na awasaidie nyinyi pia. Hivi ndio maana hii pesa imetolewa, kwa sababu tuliona ile dhiki ulikuwa ndani na Waislamu wakaitikia wakatoa mali yao. Hii mali ni yenu nyinyi nyote, pamoja na hiyo kijana yako. Unaweza patia moja 10,000 akaenda akakimbia akauza njugu, mwingine ukampatia 10,000 aenda akauza mandazi. Jioni mkikutana, kila mtu atakuwa ameleta faida kwa nyumba, itawasaidia. Sawa dada yangu. Na kama unataka ushauri ya biashara, sisi tuko hapa, tunaweza kukusaidia na ushauri namna ya kufanya hiyo biashara. Sisi tuko tayari kukusaidia na wewe uwe tayari kujisaidia. Sawa dada yangu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, meesha aad ka soo bixiseen Allah idin buuxiyo. Adduunkan waa laga tegayaa maanta, maasha Allah waad naga farxiseen, Ilaaha idinka farxiyo. Walaasheeni 100,000 ay dalbatay, laakiin maanta waxay heshay 132,000. Waxaan u malaynayaa hadday lacagtaas ay ku xamaalato inay mar dambe qof bani aadam ay waxba weydan doonin. Marka walaalayaal, sidaa aan masaakiinta aan garab u siino, Ilaaha dartiina aan xoolahan ula baxno. Aniga intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wixii aad la baxdeen hooska aakhirartaan Allah idinka dhigo, cimrigiinana Allah ha barakeeyo, xoolihiina Allah ha barakeeyo, awlaadiina Allah ha barakeeyo, waalidiinta nooli hadday dhinteen Allah u naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah ha caafiyo, kuwa caafimaad qaban Allah u ziyaado. Tasadaquu baaraka Allahu fiikum. Annaga naftayagii hooshaan aan hayno, walaalayaal, xaaladayga waad la socotaan. Qof damiin naga ama hoosha aan qabanayna oo qarash ku bixinaya ma laha. Annaga isxilqaano oo masaakiinta aan wax u raadino, dacwadana aan wax u raadino. Marka walaalayaal, annaga xataa wax baan idinka sugaynaa, Ilaaha dartiisa wax ula baxa. Intaas ani kusoo gebagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.